Ahmed Ally.
Naam.
E bana, hongereni sana Simba kwa kukamilisha deal ya Jonathan Sowah. Chuma kimetua Msimbazi.
Taarifa za Jonathan Sowah nimeanza kuzisikia jana kwenye vyombo vya habari.
Yaani na wewe unazisikia?
Anahusishwa na Simba Sports Club. Lakini pamoja na kwamba nimeziona kama tetesi, lakini zikanifurahisha. Zikanifurahisha na nikaomba dua jambo likamilike. Wakati mwingine waandishi wanawahi kujua vitu kwa haraka zaidi kuliko hata, kwa sababu nyie maisha yenu ni ufukunyuku. Kwa hiyo wakati wa kufukunyua mnapata kujua vitu kwa wakati. Jonathan Sowah, nadhani katika ligi yetu hakuna mshambuliaji kama yeye.
ndio,
Very aggressive. Ni mchezaji ambaye yani wale wapambanaji, wale washambuliaji wapambanaji ni Jonathan Sowah. Na baada ya kuona tetesi zile, nikajaribu kupiga simu Singida kuuliza huyu mtu ni wa aina gani.
ndio,
Mimi namfahamu kwa kumuona kwenye mechi, lakini nikataka kujua ni mtu wa aina gani. Majibu ambayo nimepewa ni kwamba ni mshindani kweli kweli, ni mtu ambaye hata mazoezini timu anayochaguliwa yeye kufanyia mazoezi, najua mazoezini huwa mnagawanywa timu mbili, huwa hapendi kufungwa hata mazoezini, na mara kadhaa amekuwa akigombana na wenzie mazoezini pale ambapo anaona mwenzie amefanya uzembe.
ndio,
Sasa nikawaza kama mazoezini tu huyu mtu anakuwa na uchungu, hataki kufungwa, vipi kama akiwa kwenye timu yako atakuwa ni mpambanaji wa kiwango gani? Kwa hiyo ni mchezaji mzuri kusema kweli, ni mchezaji bora hasa katika eneo la ushambuliaji, na lazima tu wa kweli katika eneo lenye changamoto sana kwenye mpira wa Afrika ni eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo ukiwa na jitu kama lile Jonathan Sowah, unakuwa umetibu vitu vingi sana ndani ya timu yako.
ndio,
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.